Masomo ya Misa Takatifu leo ikiwa ni tarehe 29 ya mwezi wa 5 mwaka 2019, ikiwa ni Jumatano ya sita ya Pasaka. Somo la kwanza linatoka kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume aya ya 17 mstari wa 15 na mstari wa 22 mpaka aya ya 18 mstari wa kwanza. Siku zile wale waliomsindikiza Paulo wakampeleka mpaka Athene, nao wakiisha kupokea maagizo kuwapelekea Sila na Timotheo ya kwamba wasikawie kumfuata, wakaenda zao. Paulo akasimama katikati ya Areopago akasema, Enyi watu wa Athene, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini, kwa sababu nilipokuwa nikipita huku na huko na kuyaona mambo ya ibada yenu, naliona madhabahu iliyoandikwa maneno haya, kwa Mungu asiyejulikana. Basi mimi nawahubirini habari zake yeye ambaye ninyi mnamwabudu bila kumjua, Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo. Yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono, wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote. Kwa maana ndiye anayewapa wote uzima na pumzi na vitu vyote. Naye alifanya katika taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wakae juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao, ili wamtafute Mungu, ingawa ni kwa kupapasa-papasa wakamwone, ijapokuwa hawi mbali na kila mmoja wetu, kwa maana ndani yake yeye tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Kama vile mmoja wenu mtunga mashairi alivyosema, maana sisi sote tu wazao wake. Basi kwa kuwa sisi tu wazao wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uungu ni mfano wa dhahabu au fedha au jiwe, vitu vilivyochongwa kwa ustadi na akili za wanadamu. Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali sasa anawaagiza watu wote wa kila mahali watubu, kwa maana ameweka siku atakayowahukumu walimwengu kwa haki, kwa mtu yule aliyemchagua. Naye amewapa watu wote uthabiti wa mambo haya kwa kumfufua katika wafu. Basi waliposikia habari za ufufuo wa wafu, wengine walifanya dhihaka, wengine wakasema, tutakusikiliza tena katika habari hiyo. Basi hivi Paulo akaondoka akawaacha. Baadhi ya watu wakashikamana naye wakaamini. Katika hao alikuwamo Dionisio Mwareopago na mwanamke mmoja jina lake Damari, na watu wengine pamoja na hao. Baada ya mambo hayo, Paulo akatoka Athene akafika Korintho. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati unatoka Zaburi ya 148 mstari wa kwanza mpaka wa pili na mstari wa 11 mpaka wa 14. Kiitikio: utukufu wako unajaza mbingu na ulimwengu. Haleluya, msifuni Bwana kutoka mbinguni, Msifuni katika mahali palipo juu. Msifuni enyi malaika wake wote. Msifuni majeshi yake yote. Utukufu wako unajaza mbingu na ulimwengu. Wafalme wa dunia na watu wote, wakuu na makadhi wa dunia, vijana waume na wanawali, wazee na watoto. Utukufu wako unajaza mbingu na ulimwengu. Na walisifu jina la Bwana, maana jina lake peke yake limetukuka. Adhama yake i juu ya nchi na mbingu. Utukufu wako unajaza mbingu na ulimwengu. Naye amewainulia watu wake pembe, sifa za watauwa wake wote, wana wa Israeli, watu walio karibu naye. Haleluya. Utukufu wako unajaza mbingu na ulimwengu. Somo la Injili kadiri ya mwinjili Yohane, sura ile ya 16 mstari wa 12 mpaka wa 15. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, bado ningali ninayo mengi ya kuwaambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Yeye atanitukuza mimi, kwa kuwa atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasha habari. Na yote aliyonayo Baba ni yangu. Kwa hiyo nalisema ya kwamba atatwaa katika yaliyo yangu na kuwapasheni habari. Neno la Bwana.